Farid, hebu niambie, ni nini hicho ambacho ungependa kusema? Nisingependa kukusumbua bwana, najua kabisa umetoka kazini na umechoka, lakini unajua nimeshakaa hapa nyumbani kwako sana, na kwa kweli mimi na ndugu yangu kama unavyojua huwa hatukai kwa amani hata kidogo, tunagombana hapa na pale. Kwa hiyo kutokana na hilo, mimi nimeona kwamba niweze kurudi kule nyumbani kwangu ambapo nakuwa na amani, japo nakuwa na kitu kidogo, lakini bado nakuwa na amani ndani ya moyo wangu. Sisemi kwamba Bwana Frank kwamba kuna mambo ya hapa na pale, hapana, ni mimi tu na dada yangu. Ina maana Faridi, wewe na dada yako tena hali imekuwa namna hiyo mpaka unafikia hatua ya kukimbia? Haipaswi kuwa namna hiyo. Nyinyi ni ndugu bwana, mnatakiwa muwe na upendo ndani yenu. Sasa kama hali imekuwa hivyo, hebu nishauri Faridi, ni nini ambacho unachotaka mimi nifanye kwa wakati huu? Mimi niseme kwamba nakushukuru sana kwa hicho ambacho umeshakitenda kwangu. Una moyo wa kibinadamu, lakini nikwambie, mwangalie sana mke wako, kwa sababu ndio ni dada yangu, lakini nimekuwa nikimwangalia tabia zake za hapa na pale. Kama ndugu wa kwake tu hapendi kuwaona hapa, maana yake hata ndugu wako hawezi kuwaruhusu waendelee kuwa wanakaa hapa, itakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kuwa makini sana na mke wako. Nilichokuwa naomba mimi ni nauli tu niweze kurudi kijijini, kwa sababu naona nimekuja kuzungumza na ndugu yangu aweze kunisaidia, lakini naona haitotokea. Bwana Faridi, mimi namwelewa vizuri mke wangu, na hiyo tabia haijaanza leo, na ndio maana tumekuwa na ugomvi hapa siku za karibuni. Lakini hayo ni mambo ya kwangu mimi na mke wangu. Kama mwanaume hutakiwi kutoa siri za nyumbani kwako nje. Lakini pia niseme jambo moja, unatakiwa uniambie unataka kufanya nini, unataka kufanyia wapi, na ni kiasi cha shilingi ngapi ambacho unahitaji. Mimi nitakusaidia, hakuna ubaya kabisa katika hilo. Sisi hatujagombana bwana. Kama umegombana na dada yako, hiyo ni family issues, sipaswi kuingilia. Mimi nitafanya lile lililo la msingi. Kwa kweli mimi ni kushukuru sana kwa huo moyo wako Frank. Una moyo wa kibinadamu. Matajiri wengi hawana moyo kama wa kwako, wa kusaidia hata ndugu wa mke wako. Sawa, mimi nashukuru. Nitakupatia maelezo ya vitu gani ambavyo ninavyotaka kufanya, na wewe tayari umeshaona mwangaza kwenye biashara, utanishauri. Basi tuseme hilo limekwisha na hakuna utata kabisa katika hilo.
Yaani kumbe pesa uliokuwa unamwomba mume wangu jana ni ya kwenda kuweka hilo wigi kama vile ngata ya kubebea maji. Sikiliza nikwambie wewe, baba yako yuko pale anaongea na mume wangu. Anaongea na mume wangu kitu gani? Baba yako hajakwambia kwamba anaongea na mume wangu kitu gani? Eti
Jamani shangazi, sasa mimi nitajuaje? Yeye anaongea na mume wako eh? Si shemeji yake. Mimi nitajuaje jamani? Mimi nimekaa huku jikoni jamani, ndo napika tena. Alafu shangazi tena unakuja unanipa disturbance, alafu baadaye uje useme chakula kibaya. Shangazi, baba kaamua kuongea na shemeji yake. Yawezekana labda anamwomba shemeji yake amfanyie maombi. Wewe unajua tena. Mimi sijui. Alafu shangazi, yule kaka yako unaweza kukaa naye ukamuuliza mawili matatu mkajibishana. Shangazi, mimi sijui.
Unataka kujidai mjanja eh? Unanichezea mchezo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Huyo baba yako asije akafikiria kwamba Frank atampa kitu chochote. Hapa ni nyumbani kwangu mimi, na mimi ndo ambaye ninayefanya maamuzi. Kama baba yako ameshindwa kuniambia hicho kitu anachokihitaji mpaka akamwambia mume wangu, niseme tu hatopata chochote, na hata kama Frank atampatia kitu chochote nitamnyang'anya pia, kwa sababu ni vitu vyangu na mume wangu, na mimi sijatoa kauli apewe kitu chochote. Umesikia wewe nguchiro mdogo? Unanisikia vizuri?
Unajua shangazi, mimi sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo. Yaani watu wasikae katika hii nyumba wakaongea. Ukinikuta mimi naongea na kina Kuzo, unasema oh, sijui labda naomba hela, sijui nafanya nini. Shangazi, sikiliza nikwambie, sisi tuna mapenzi. Hatuna pesa lakini mapenzi tunayo shangazi. Hatuwezi kuwatenga ndugu zetu wetu kwa sababu sisi hatuna pesa. Pesa sio ulemavu shangazi. Nyinyi mmejaliwa na sisi tunashukuru Mungu kwa nyinyi kujaliwa, kwa sababu hata huko mtaani tunaweza kutamba shangazi yetu ana pesa na nini, japo sio za kwetu na japo hatupati, lakini bado tunaweza kutamba.
Hebu funga hilo bakuli lako mtoto, usiye aelezwa kitu kaelezeka. Nyamaza, pumbavu kabisa wewe. Na Mwangalie kichwa chake vile, utasema tairi ambalo limemeguka upande upande.
Jamani, tairi tena jamani, tairi la fuso, tairi la bajaji, tairi la pikipiki au ile gari yako shangazi.
Tairi la hiyo miguu yako iliyopinda, ng'ombe wewe. Yaani umenifanya nikaibiwa, nimeibiwa jamani, pesa zangu zote za mauzo hazipo. Wewe msichana ni msichana wa aina gani? Nimekuacha dukani, badala ya kukaa dukani una kazi ya kukimbizana tu, unakimbizana. Ukiona wanaume ni kutetemeka, ni matetemeko tu yanayokupata. Hebu angalia sasa hivi nimeibiwa pesa zangu zote. Unaweza kunilipa wewe? Familia yako inaweza kunilipa? Mwanaume umemwona tu kidogo tayari umeshatetemeka kama umepigwa na bomu wewe.
Nani tena ameiba jamani? Na wakati mimi nimeshavaa nguo za bichi. Ameibaje? Kwani amevunja pale? Si palikuwa pamefungwa, palikuwa wazi na nimemwacha hapo mchumba wangu mkaka mzuri mzuri. Bosi, bosi jamani, kwa nini unanipiga bosi? Mimi nakwambia hata mimi sijaacha wezi. Mimi nimemwacha mkaka mzuri mzuri, alikuwa ananisaidia pale, aweze kuangalia. Alikuwa ameniambia tuende bichi, na kwa kuwa mimi tokea nimefika huko sijaenda bichi, nikasema sasa niende bichi jamani. Mama, mbona unanipiga tena?
Unajua ile duka namna ambavyo nilivyoteseka. Unajua mpaka mimi kuweza kuweka vitu vyote pale dukani, unajua ni kiasi gani nimeteseka. Nimetoka moshi wa makalio, moshi umenitoka kila mahali ili niweze kuweza kuweka lile duka. Sasa hivi unaniletea ujinga. Eti mkaka mzuri mzuri. Ndio maana nasema wewe ukiona wanaume ni kutetemeka tu, ni kutetemeka. Huwezi hata kukaa chini ukafikiria vizuri. Yule sio kijana wa kawaida, ni mwizi. Halafu wewe nimeshakwambia sitaki kumwona mtu yoyote kule dukani. Nilikwambia, nikakwambia uweze kukaa kule dukani mwenyewe, umeenda kuweka mtu.
Sasa mama, nimeshavaa nguo na kwenda beach. Sasa huko beach nilijua kwamba yule mkaka ni mkaka ambaye kumbe ni mwizi. Oh mama, kama ningejua ni mwizi ningefunga mpaka magirili. Sasa mbona mama alikuwa onyeshi kama mwizi, kumbe hata vijana wazuri wanaweza kuwa wezi. Nikajua mama sasa nimepata mchumba kama Diana kule kijijini. Sasa kumbe mwizi jamani, mwizi.
Kabla sija kupiga vibao vingine, nenda kavua hizo takataka ulizovaa, pumbavu mkubwa wewe. Alafu nisikilize, utafanya kazi miaka 7 pale, utakuwa unafanya bure. Na kama familia yako inasubiri uweze kupokea pesa kwangu, sina hiyo pesa kuweza kuwapatia kwa sababu ya ile hasara ulionipatia. Unategemea nitanunua vitu vingine na nini? Baada wewe kuweza kwenda kutoa pesa zangu, umeenda kutoa kijana mzuri mzuri. Ukae utulie, iko kidude kikae kitulie. Wacha kuona wanaume na kuanza kupaparika tu, unapaparika tu, unapaparika kitu gani?
Miaka 7. Kwani nimeibiwa ghorofa?
Dada yangu niseme tu pole. Kwa kweli tuliyasikia katika huu mtaa, lakini nilishindwa kuja kukuona, kazi zilinizidia. Pole. Nimeshapoa ndugu yangu, lakini kwa kile ambacho nilichopitia, yule mtoto alichonipitisha, sikujua kama Mansuni ana akili ya upuuzi namna hii. Hawa watoto wakati mwingine sijui hata wanawaza vitu gani. Huwezi kuamini Bisola. Yaani nimeingia hadi mifukoni kwa watu kwenda kutafuta pesa ya kuweza kwenda kumtibu huyu Mansuni. Yaani Mansuni ni mtoto mmoja tu, lakini ananiendesha kiasi kwamba hata sijui niseme nini. Mansuni yani amenikosea mimi kama mama yake kabisa. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa dada yangu, nimeshangaa. Yaani huyu msichana wako nilijua kidogo basi ana akili timamu. Sikujua kama anaweza kufanya mambo ya ujinga kama watu ambao hawajaenda shule. Eti mapenzi jamani. Watu wanatafuta pesa kwa shida. Nikajua hata anajinyonga kwa sababu ya pesa zimeshindwa kupatikana. Anajinyonga kwa ajili ya mwanaume ambaye leo akiachana na huyu anaweza kupata mwingine. Anajinyonga kabisa. Ni upuuzi wa namna gani huu? Hebu kaa na huyo mtoto umweleze. Hayo sio maisha. Nakwambia ndugu yangu, nimemwambia. Yaani na akirudi nikimuona tena na huyo kijana. Huyo kijana mwenyewe kumbe hata alikuwa, yaani nikikwambia ni vitu vya ajabu. Sijui wasichana wa siku hizi wanafikiria kitu gani. Wanafikiri kwamba kijana akikusalimia akakuchekea na meno yake yote ni kwamba tayari sasa huyo ni mpenzi wako.
Mimi nimemshangaa huyu msichana. Alikwenda hospitali, kijana ni daktari, akamtibu vizuri, akamsaidia, akajua kwamba huyo ni mpenzi wake. Yaani unataka kusema kumbe hata kijana mwenyewe alikuwa bado hajaweza kufanya mazungumzo na mwanamke. Huyu mtoto sasa kwa nini amekwenda kutuaibisha jamani? Ni kitu gani hicho ambacho amekwenda kukifanya? Dada yangu, hawa watoto wetu inabidi tukae nao chini, tuwaeleze waweze kuelewa. Katika umri wetu sisi tulikuwa tunasubiri kijana aweze kuja nyumbani kwamba amekupenda. Hata wakati huo unaogopa sana na kutetemeka, kwa sababu baba na mama watasemaje, wanaweza kukupiga. Casablanca, umependeza mwenzangu, umevaa two piece, mambo ya mjini. Sikiliza nikwambie Casablanca, naona umeongezewa mshahara baada ya mimi kuondoka, si ndio mwenzangu? Manake mapigo ninayoona sasa hivi, wakati mimi nilivyokuwepo pale nilikuwa siyaoni mapigo haya. Vipi huko kunasomeka au bado tena jua kavu? Au umeamua kutembea na meneja? Manake meneja pale alikuwa anataka apite na kila mmoja wetu, ndipo sijui ndo waanze kumpa vipesa sijui kitu gani. Hebu niambie, kuna hali gani huko?
Niongezewe na nani ndugu yangu? Yaani nimekaa pale ndugu yangu na yatoayo macho wapi? Yaani hapa ni mhudumie mteja vizuri, mteja ndo anipe vile vitipu. Anipe vitipu. Ndo naweza kuvaa vizuri kama unavyoniona. Lakini pale nisikufiche tu, nadai mshahara wangu. Tarehe 40 ziko pale pale ndugu yangu. Sasa hivi nahisi zimeongezeka zimekuwa 80 na sio 40 tena. Kwa sababu yule meneja mimi sijui anafikiria sisi tunaishije. Lakini mimi siwezi kuacha, si unajua hali yangu.
Wewe nadhani unamchekea tena, wamchekea sana yule bosi, kwa sababu haiwezekani. Sio kwamba ana pesa. Unakumbuka siku zile mimi nimemnyonga, pesa alitoa wapi ya kuweza kunilipa? Ashindwe kukulipa wewe? Sikiliza nikwambie Casablanca, ile mshahara ni haki yako kwa sababu umefanyia kazi. Mwambie akupe pesa yako. Wewe unakaa unateseka, unakaa unateseka, unadanga mwenziwe. Nakwambia tena, wanasema hivi, usipokuwa na akili timamu, hizo sehemu za siri zitapata shida mwenzangu, sugu zitakutoka ukiwa mtoto. Mwambie akupe pesa yako uishi vizuri. Uwezi tafuta kazi sehemu nyingine, mabaya yako kibao.
Mapepe, nisaidie basi ndugu yako jamani. Kama umepata kazi huko, ukapata mchongo ambao unasomeka, hebu ni connect na mimi. Natamani nitoke kwa ule bosi hata leo. Na hiyo siku ya kutoka nahisi nitafanya vurugu, nitamwagia hata na soda zake zote, bia zote. Hawezi kunizalilisha namna hii, naishi maisha magumu wewe. Juzi juzi tu hapo mama mwenye nyumba kanitupia vitu vyangu nje. Nimeenda nimetafuta pesa, nimekopa huku na kule, ndo kupata tena pesa, nikaenda nikalipa kodi ya watu. 20,000 inanishinda.
Wewe unamchekea, nakwambia. Endelea kufanya naye hivyo. Labda kama bwana wako unamwonea huruma tena, lakini kama sio bwana wako, ndugu yangu, nyonga nyonga, wala hata usimwangalie mara mbili. Kikubwa akupe mshahara wako 20,000. Kumbe unakaa chumba cha 20,000 ndugu yangu, unakaa kaa pipa la maji.
Nitafanyaje sasa ndugu yangu? Ndo pesa pekee niliyokuwa nayo 20,000.
Mama, nimekuja hapa kwa sababu mimi nina lengo la kumsaidia Ana pamoja na mdogo wake, na nilikuwa nimekuja kufata feedback kwa sababu nilikuwa nimeongea na Ana aweze kuniambia mdogo wake analipiwa ada shilingi ngapi kwa mwaka. Lakini pia nataka Ana aweze kurudi shuleni kwa sababu bado ni mdogo, na zile kazi za ndani, kiukweli kufanya kazi za ndani kuna changamoto. Nadhani mmekaa mmezungumza, kuna vitu vingine alikuwa anakuficha, lakini nadhani umezungumza naye vizuri kama mwanao. Kwa hiyo ndicho ambacho kimenileta hapa kwa wakati huu.
Nasema nakushukuru sana baba yangu, nakushukuru kwa sababu hata mimi niliwahi kufikiria swala la Ana kurudi shuleni, lakini sikuwahi kujua kama ingewahi kutokea tena. Kwa maisha ambayo tumepitia hapo nyuma, baba yangu, nilikata tamaa kabisa kama Ana anaweza kurudi shule, lakini leo umekuja hapa kama umetumwa na Mwenyezi Mungu. Niseme tu nakushukuru baba yangu. Ana, unajua nimemtuma, ningejua kama unakuja wala hata nisingemwagiza huko nilikomtuma.
Pasi kunishukuru mimi mama, wewe ni mama yangu. Unatakiwa uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeko juu, kwa sababu yawezekana yeye ndo ambaye aliyefanya mpaka Ana akaja nyumbani kwetu, nikamuona, tukakaa, tukazungumza, nikaelewa kwamba Ana anahitaji msaada. Mama, nakuhakikishia Ana ni mdogo wangu, nitamsaidia mpaka pale atakapofika, labda afike mahali Na kukataa na kusema kwamba yeye hataki tena kusoma. Sasa hapo tutaweza kufikiria kitu kingine.
Kweli Ana hawezi kukataa shule. Ana ni msichana anayependa shule, alikuwa anawaongoza wenzie huko shuleni, hajawahi kushuka namba moja. Nitakupa mitihani yake, nitakupa ripoti zake uweze kuzitazama. Lakini kitu pekee ambacho ninachomshukuru Mungu, amempa Ana moyo wa uvumilivu, kwa sababu kwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi hapo nyuma, kijana wangu, Ana mpaka kukubali kwenda kufanya kazi za ndani. Ana ambaye alikuwa anaishi kama malkia, sijui nisemeje kijana wangu. Nashangaa Mungu ana mikono yake katika maisha ya watu.
Basi mama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua ni watu wachache sana. Mimi sizungumzie watu wachache wa mbali, nazungumzia hata katika familia yangu. Nina mdogo wangu ambaye tunaweza kusema tu anaweza akawa amemzidi huyu Ana kwa miaka kadhaa, lakini hata umpe kazi ndogo kiasi gani hawezi kuifanya, jambo ambalo ni changamoto. Lakini Ana ameweza kutoka kwenye maisha ya kitajiri na akaweza kufanya chochote kilichoko mbele ya macho yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na hongera mama kwa kumtunza Ana vizuri.
Hivi shoga yangu, unajua nilitaka kukuuliza hili swali toka muda mrefu. Vipi? Ina maana wewe umeachana na Justin kabisa? Humtaki tena Justin kabisa yani? Kwa sababu sijasikia siku ngapi hizi unamuongelea. Ametoka katika himaya yako?
Yaani wewe sijui hata ukoje. Yaani tumekaa hapa badala tuweze kuenjoy maisha, tuweze kula vizuri, tuweze kukaa hapa na kupiga stori zenye maana. Unaleta za ule mshenzi masikini asiyejiweza, ana vipesa kidogo. Yaani unaweza kuamini eti Justin nilienda ofisini kwake akanifukuza? Imagine that. Felicia, mimi mtoto wa tajiri, Justin ambaye ni kama fukara kwetu, anasubutu kunifukuza, alafu nikae hapa namwongelea? Nitakuwa nampa airtime sana.
Ha? Hebu ngoja kwanza. Justin akaweza kukufukuza? Namna anavyokupenda akakufukuza? Rian bwana, utakuwa unaniongopea. Justin ninayemjua mimi hapumui bila wewe kuwepo. Amewezaje kukufukuza? Ni jambo la kushangaza sana. Hapana, sio Justin huyu. Rafiki yangu, nilitaka tu kujua hayo na sio vinginevyo. Unajua nilishangaa, sijamwona siku za karibuni, nikajiuliza kuna nini.
Hata sitaki kujua mambo yake. Apumue, acheue, akohoe, atajua mwenyewe. Lakini mimi najua na deserve better. Mimi kwetu, hebu tizama Felicia, wewe mwenyewe unajua maisha yangu. Mimi siishi maisha ya ubabaifu, naishi maisha kutumia pesa kwa sababu wazazi wangu wanazo pesa. Sasa nikikaa na yule kinuka mavi kinuka mkojo, akakaa ananitilia mambo ya ajabu, ananiletea swaga dundo za ajabu za zamani, mi nashindwa kumwelewa. Kwa hiyo bwana, mimi stori yangu na Justin ilishakwisha. Umesikia Felicia? Sipo na huyo takataka.
Kweli mwenzangu, hata mimi nilikuwa nakuangalia nikawa nasema jamani, huyu Rian amekosa nini nyumbani kwao? Mbona kwao wana pesa nyingi namna hiyo? Katoka na wapi na huyu fukara? Bwana kuvaa suti kila wakati mpaka jua liweze kumnyonga. Jua linamwakia, siku moja atakuja kuzimia barabarani kwa suti anazovaa. Ulitoka na wapi na mtu mshamba namna hii? Kama hajawahi kuvaa suti katika utoto wake, anakuja kuvaa suti katika utu uzima. Rafiki yangu bora. Oh, Mansuni, mambo rafiki yangu. Unaendeleaje? Mbona umekaa hapo kinyonge namna hiyo na uko peke yako? Hebu nikuulize Teddy, kwani wewe inakuhusu nini? Umeshindwa kupita na kwenda na safari zako? Kwani ukiniona hapa huwezi kuniacha na nikaendelea na mambo yangu? Nimekuomba ama nimekuuliza ama nimekusalimia? Sina maana nimenyamaza, maanake sitaki mawasiliano na wewe. Sikiliza nikwambie Teddy, sisi sio marafiki tena. Kwa kila kitu ambacho ulichoamua kukifanya, yaani ukanizunguka na hukuniambia kitu chochote, sikupendezwa nacho kabisa. Na wewe sio rafiki, wewe ni rafiki mnafiki na msaliti. Siwezi kuwa na rafiki kama wewe hata kidogo. Unajua wewe ni kama mtu ambaye anachanganyikiwa. Hivi Mansuni, mtu akitukuta hapa kweli tunagombana kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume ambaye mimi mwenyewe hata nilikuwa simfahamu. Kama ningekuwa namjua vizuri ni Robert huyo unayemwongelea, ningeweza kukuambia chochote kile ambacho ungetaka kusikia, lakini mimi sikumjua. Unanisikia vizuri we Mansuni? Alafu yule, hata kama mimi nisipokuwa naye, wewe huwezi kuwa naye, kwa sababu mama yake Robert ndiye anayemtafutia Robert mwanamke.
Na sio Robert kutafuta mwanamke peke yake. Kwa hiyo ingekuwa ni kazi ngumu sana wewe kuweza kuishawishi familia yake, na haitaki mtu ambaye hana uwezo sawa na wao. Kwa hiyo Teddy, unaamua kunitukana kwa sababu unajua kabisa familia yangu mimi haina pesa, kwa sababu unajua nilikuwa nakutegemea katika vitu vingi. Unaamua kuniambia mbele ya macho yangu kwamba hawezi kutaka mwanamke masikini. Sikiliza nikwambie Teddy, unaweza ukawa tajiri, lakini hata huyo Robert mwenyewe asikupende. Kwanza Robert anaonekana tu ni player, anapenda kuwachezea wanawake, na ndio maana anaweza kuwa na mwanamke yeyote yule anayemtaka. Nakwambia tutaona kama utaolewa na huyo Robert. Mamake si ndo anakutaka? Tuone sasa kama huyo Robert atakuoa. Haya, niache, nenda na shughuli zako. Sitaki urafiki na wewe, mnafiki mkubwa wewe. Mi sijui umekiona nini kwa Robert, lakini nikwambie Mansuni, mimi hata sio ndoto yangu kuweza kuwa na Robert. Mimi nina boyfriend wangu na unamjua vizuri. Nina mpango wa kurudi Amerika nikaweze kuishi na huyo boyfriend wangu. Najua mama hatomtaka, lakini nitakuwa nimefanya uamuzi. Na kwa wewe, good luck kama utaweza kuwa na Robert. Utabaki hapo ukiwa unashangaa na utakuwa umejiliza ukajiliza tena na macho yakakuvimba. Shauri yako.